Thank you for charging me.
Inawezekana wewe mwanakitaa unatamani sana simu yako kila utakavyochomeka chaji iseme maneno. Mimi nimeiweka iseme "Thank you for charging me", ila unaweza kuweka maneno tofauti tofauti, labda "Simukitaa, thank you for charging me", labda "Simukitaa, asante kwa kunichaji", even though Kiswahili haiwezi kutamka vizuri. Sasa ngoja nikuonyeshe mwanakitaa namna ambayo utaweza kuiseti simu yako kila utakavyoichomeka kwenye chaji, au hata kama ukitaka useti hata kila utakavyoichomoa kwenye chaji itamke maneno. Njoo nikuonyeshe namna ya kuseti. Njoo. Ni rahisi sana mwanakitaa, utaenda kwenye application ya shortcut. Baada ya hapo mwanakitaa, nenda hapo walipokuambia automation. Baada ya kufika hapo mwanakitaa, nenda kwenye alama ya kujumlisha. Alafu baada ya hapo mwanakitaa, tafuta kitu ambacho kinaitwa charger. Hii hapa. Baada ya kufika hapo, nenda hapo walipokuambia run immediately, chini kabisa. Alafu hakikisha hiki kitiki hapa juu kiko kwenye is connected. Baada ya hapo nenda next. Ukifika hapo mwanakitaa, nenda hapo walipokuambia speak text. Baada ya hapo mwanakitaa, hapo walipoandika text hapa, andika maneno ambayo unataka simu yako kila ikichomekwa chaji iseme. Mimi naandika "Thank you for charging me". Baada hapo naenda done. Na baada hapo simu yangu kila ikichomeka chaji itasema "Thank you for charging me". Na unaweza ukaandika maneno ambayo unayataka. Mimi nimependa tu haya maneno. Na usishie hapo mwanakitaa. Nataka nikwambie pia namna ambayo wewe utaweza kuiset simu yako kila ikichomolewa chaji iseme pia maneno ambayo unayataka wewe. Na hii itakusaidia ukienda sehemu ambayo labda chaji ni moja, alafu umechomeka chaji yako, alafu uko busy kidogo, mtu akichomoa chaji tu itakwambia maneno ambayo wewe umetaka ifanye. Utasetije mwanakitaa? Rahisi sana. Kule kule kwenye shortcut utaenda pale pale kwenye automation, ila utakuja hapa kwenye alama ya kujumlisha, na ukifika pale kwenye charger pale hakikisha umeenda hapa kuchagua is connected. Baada ya kwenda is connected, nenda run immediately. Baada hapo nenda next, afu nenda speak text. Baada hapo hapa kwenye text andika maneno ambayo unataka simu yako iwe inasema, labda "I'm disconnected" au maneno mengine mengine, lugha ya Kiingereza inatusumbua, ile unaweza kaandika hapo. Baada ya kwenda done pale, simu yako kile ikichomolewa charge mwanakitaa itakwambia kwamba imechomolewa charge. Naamini hapo mwanakitaa umeipenda, na kama umeipenda hakikisha umetufollow, umesave post, lakini pia umeshare na mshikaji wako, umwambia kwamba Simukitaa tusanua, Simukitaa katisha no.